Ya kikubwa ni kuhusu maandalizi dhidi ya Simba kwa mechi itakayofuata, kwa sababu tunaondoka tunaenda kucheza na JKT Tanzania Dodoma, lakini tutarudi kucheza na Simba. Kwa mechi ya Simba, maandalizi tunayofanya, tunaichukulia Simba, mechi ya Simba kama mechi zingine tu, ni mechi ya kawaida, sio mechi ya kuiogopa, lakini mechi ya kuiheshimu kama tunavyoheshimu timu zingine. Unajua unaingia unakabiliana na mpinzani yoyote, cha kwanza kabla maandalizi mengine lazima muheshimu kwanza, ndio ilivyo fair play ya FIFA kwamba lazima muheshimu mpinzani. Kwa Simba tunaheshimu, lakini hatuogopi, ni timu kama timu zingine, na maandalizi ambayo tunafanya, vijana wako tayari, wana perform, wanafanya mazoezi kadri wawezavyo kucheza kama mechi zingine wanavyocheza zote. Ami kubwa na waomba kwamba wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, kwamba wasiangalie kwamba tulipoteza mechi na Azam, lakini hii mechi wajitokeze kwa wingi. Wasiwe na ile hofu ya kuziogopa hizi timu mbili. Timu mbili ni za kawaida, ukiangalia moja tushacheza nao Dar es Salaam na hii ya pili inafuata ya Simba na kuja nyumbani. Kwa hiyo sisi waje kwa wingi kutupa support, lakini sisi kama viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote tutajitahidi kwamba tuna perform, tunajitahidi, tunacheza kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunawapa burudani wale mashabiki, kila anachotoa anapokuja uwanjani kupitia nguvu, pesa yake, basi asijutie, aweze kufurahia kwamba ameenda uwanjani apata burudani, arudi nyumbani asirudi na mawazo. Ndio kitu ambacho tumejiandaa kwa ajili ya mechi hiyo.
Timu ya Tanzania Prisons imeendelea kushusha mkwara mzito kuelekea mechi ya Oktoba 22 dhidi ya Simba, wakisema wanafahamu kuwa Simba wana kikosi bora msimu huu, lakini hiyo haitakuwa tiketi ya mabingwa hao kuchukua alama tatu kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Tunaheshimu Simba kwa ni timu kongwe, unaona, timu ambayo ina mrefu, ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wa kila aina ambao huwezi kufananisha na sisi kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa uchezaji wa mpira sisi tuko sawa na wao, lakini kwa uchezaji wa mmoja mmoja sisi wametuzidi, lakini kwa uchezaji wa mpira sisi hawajatuzidi. Mimi katika ligi yote ya Bongo na appreciate sana Chama sana, yani mno, yani katika uchezaji wake, yani katika uchezaji wa ligi yote ya Bongo, naongea tu kweli toka moyoni. Bwana, ni kwa alikuwepo Erasto Nyoni, lakini sasa simuoni kucheza mara kwa mara. Sasa namsema Chama. Unaona, kwa sababu ni watu ambao Nyoni na Chama ni watu ambao wanakuwa watulivu sana uwanjani. Hafu ni timu, ni watu ambao wanakuwa na madhara sana ni ukiwaacha. Kwa wewe unasema Miquissone wanamuita sijui nini Konde Boy sijui, unaona? Sijui. Sijui, lakini
Jumatatu inshallah kikosi kitaelekea jijini Mbeya ambapo kitapita pale kwa siku mbili na kitakaa pale kabla ya kuelekea Sumbawanga kuwakabili Prisons kwenye dimba la Nelson Mandela. Mechi inatarajiwa kuwa ngumu kwa mujibu wa technical bench, hususan kocha mkuu. Prisons ni timu nzuri, tunaiheshimu, ina wachezaji bora, lakini sisi ni mabingwa, we are champions, na tunataka tena ubingwa wetu, na ili uwe bingwa lazima ushinde mchezo wowote ule wa ligi kuu na katika kiwanja chochote, na tumesha prove hilo. Tunakwenda kuwakabili Prisons tukiwa na nguvu kubwa, tukiwa na ari, tukiwa tunajiamini, lakini huku tukienda kucheza kwa heshima ya kucheza na mabingwa wa zamani wa Tanzania kwa maana ya Tanzania Prisons. Tunao majeruhi Gerson Fraga ambaye anaendelea vizuri, John Bocco ambaye ameshaanza mazoezi mepesi na Meddie Kagere ambaye kwa kweli kwa mujibu wa jopo la madaktari atakaa nje kwa takriban wiki 3 mpaka pale hali yake itakapotengemaa atarejea uwanjani. Matarajio yetu inshallah, wana Simba wataendelea kuwaombea wachezaji wetu ambao wamepata majeruhi kwa ajili ya kuitumikia klabu hii ambayo ndio mabingwa wa soka wa Tanzania. Tunaamini mchezo dhidi ya Prison tutashinda insha Allah, kwa maandalizi yetu na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja. Asanteni sana,